Wakati Steve Nyerere akitangaza kujiuzuru, alizungumza mambo mengi sana na akagusia pia kuhusiana na sakata zima la nafasi yake hiyo aliyokuwa ameteuliwa ya usemaji wa shirikisho la muziki. Basi akaongelea pia na swala la FID Q. Mtazame hapa na kumsikiliza akifunguka zaidi.
Kwanza nishukuru maamuzi ya BASATA. Mmewaonyesha Watanzania kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda BASATA inazidi kubadilika na kujiimarisha. Kujiimarisha kwenu BASATA ni kwenye haki. Jambo lolote lile ambalo linahitaji haki, basi BASATA mlisimama kwenye haki. Na haki inaweza ikawa inachelewa tu, lakini kama haki yako utafanyaje? Utaipata. Haki ina mambo mengi, wanaingiaga wenye nguvu, wanataka nao kuichukua. We mnyonge unaweza ukawa mnyonge, huna power hiyo, na lakini wenye nguvu wako tayari kuingiza hata sarafu. Waarabu wanahitaje? Fedha Waarabu wanahitaji mzee Yusuf? Fulus. Watu wanaweza hata kuingiza fulus ili mradi tu haki yako waifanyaje? Waibebe. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inaweza ikawa inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana pa. Lakini we kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na rais wa shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi hayumbishwi kwa sababu mtu fulani ana fedha. Kiongozi anawaangalia nyuma. Mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi hapa. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na FID Q. Nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu Flava huyu. Tuko pamoja huyu. FID Q alisimamia kwenye haki na alichokiona. Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana FID Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini. Akasimama nao. Akasema hapana. Wengine wakamyumbisha. Mmoja ya mtu nilikuwa namuonea huruma sana ni huyu bwana. Alisimama na mimi ambaye hata mimi na Fidi ni marafiki na Ngosha toka miaka hiyo. Lakini sio kwa namna hiyo. Kwa ukaribu huo nikawa najiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana. Nikaja kupata jibu, Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa tarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika. Nguvu hii ingetumika kudai miraba imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini upande wa mziki na upande wa sanaa. Pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa.
Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja. Hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao. Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui, maskini ya Mungu, hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao. Wakatae wakubali.
Wakubali.
Semaji ni hili,
Moja. Steve Nyerere.
Steven Whiton Mengere King.
Steve watu, malizia Steve watu.
Wenyewe mnaniita huko tivu watu.